Karibu katika show zetu, karibu katika taarifa zetu, karibu katika habari ambazo ni za kimichezo zenye uaminifu wa hali juu. Ni mengi ambayo tumekujuza, lakini karibu ni kujuza taarifa nyingine. Ishu ya Simba kuwauza mastaa wake wawili tegemeo Luis Miquissone, kwa maana ya Luis Joel Miquissone Konde Boy pamoja na Clatous Chama Mwamba wa Lusaka imekuwa gumzo kwa wachambuzi wa Kiafrika hususan kaskazini, ambako wanaonekana kushtushwa na uamuzi huo ambao klabu ya Simba imeweza kufanya, kwani hao ni wachezaji waliowafikisha kutoka hatua ya robo finali michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kuweza kutikisa baadhi ya vilabu vikubwa vigogo barani Afrika kuna klabu bingwa barani Afrika. Lakini mitandao mingi imefichua kwamba biashara walioifanya Simba ni ya kiwango cha juu kwa klabu inayoanza kukua kibiashara. Simba aidha, uamuzi wa Simba kupiga kambi mjini Rabat, Morocco nao umekuwa ukijadiliwa na vyombo vingi vya kaskazini pamoja na Misri kwenye huku pia wakitabiri kwamba msimu huu huenda ikafanya makubwa zaidi robo finali. Kundi la kwanza la Simba lilitua Rabat juzi, huku pia wengine wakitarajiwa kupaa ikiwemo beki kitasa Henok Inonga Verane, raia wa DR Congo aliyekuwa anakipiga DC Motema Pembe. Awali Varane alikuwa kwenye rada za Young Africans kabla ya meneja wake kumpeleka Simba. Kamera zetu zilimnasa beki huyo mwenye rasta akiwa wachezaji wengine wa Simba Chris Kope, Mutshimba Mugalu, Ali Salim, Saidi Ndemla, Ibrahimu Ajibu Migomba, Yusuf Mhilu pamoja na mratibu wa timu hiyo Abbas Suleiman Ali kwenye hospitali ya Muhimbili walipokwenda kupata chanjo ya COVID-19 tayari kwa safari. Varane kama anavyopenda kuitwa alifika hospitali hapo mishale ya saa 7 kamili akiwa amevaa pensi ya tisheti za kijani iliyokolea sana, kofia nyeusi na raba kali iliyochanganya rangi, kiongozana na mkongomani mwenzake Mugalu sambamba na Abbas Mhilu pamoja na Ali kuelekea katika kitengo cha Jakaya Kikwete Cardiac Institute ambapo pia chanjo ya COVID-19 inatolewa. Baada ya kufika kwenye jengo hilo ghorofa ya 4, waliendelea na taratibu zote za kupatiwa chanjo ikiwemo kupewa elimu ya chanjo, na dakika chache Ndemla na Ajib walifika na wote pia kuchanjwa kwa pamoja. Ndemla na Ajibu walikuwa wametemwa Simba lakini wakanusurika dakika za mwishoni kuweza kuendelea. Lakini draw ya michuano ya kimataifa ambayo imetolewa, washindani wa Simba Young Africans na Azam Biashara itachezeshwa ama ilichezeshwa pia kuweza kujua kwamba kitu gani kinaweza kuchukua nafasi, na Simba wenyewe watasubiri kwanza mpaka pale ambako Young Africans na timu zingine zitacheza kwenye preliminary, wanasema wenyewe la Simba watacheza mchezo mmoja kabla ya kuingia kwenye hatua ya makundi, kwa maana home and away. Lakini Simba na Young Africans wenyewe wanashiriki klabu bingwa barani Afrika, huku Azam na Biashara wakishiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Ni kitu ambacho pia tunafahamu kwamba timu zetu nne zimepata wasaa na nafasi ya kuweza kushiriki katika michuano hiyo, kitu ambacho kwa kiasi kikubwa hii ni baraka, lakini hii pia unaweza ukasema ni moja ya neema kubwa kuweza kushuhudia kitu kikubwa kikifanyika, na moja kwa moja pia hii tunaweza kusema ni moja ya nyakati bora sana kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini kwa kiasi kikubwa pia yale ambayo yanaendelea kuchukua nafasi na kuweza kuangalia mwenendo mzima wa ambayo yameweza kuendelea na kuwa katika mwendelezo mzima wa hali halisi wa yale ambayo yapo katika mwenendo huo. Lakini Simba imeendelea kupiga tizi nyama. Simba yuko mawindoni huko Morocco akijifua kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi ya michuano ya kimataifa. Jana aliingia siku ya tatu ya mazoezi yake, ama unaweza kusema season 3 ya mazoezi yake huko Morocco, Rabat, ambako wameweka kambi kuweza kuhakikisha wanajifua na kujikoki kuelekea kunako msimu unaofuata, lakini pia michuano ya kimataifa, ili kuona namna gani ambavyo mambo yanaweza kwenda kuwa katika nyakati hizo zote kwa pande zote ambazo zinaendelea kuchukua nafasi, lakini kuhakikisha kila jambo linaweza kuwa na nyakati bora sana, na kuwa wakati mzuri pia wa kuangalia ni kitu gani ambacho kinaweza kwenda kuchukua nafasi katika mienendo hiyo. Lakini Simba wako huko sasa na Young Africans wanatarajia kuweza kuungana huko Morocco, ikiwa ni sehemu tofauti mita kama 500, wanasema 500, 400, 400 hivi, 500 na hivyo shughuli ndivyo ambavyo itakwenda wakiwa hapo. Simba wametambulisha nyota wao kadhaa mpaka hivi sasa, akimtambulisha Osman Sako, lakini pia akitambulishwa mchezaji Peter Banda ambaye ndiye alitangulia kuweza kutambulishwa, lakini Yusuf Mhilu kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia akimtambulisha mchezaji mwingine Nyoni Duncan Nyoni. Kwa hiyo wameshatambulisha wachezaji wapatao wanne mpaka hivi sasa, tukitarajia kuwa na mmoja mwingine ambaye atatambulishwa na shughuli inasubiriwa kuweza kuwa kwa upande huo na mengine tofauti tofauti. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Naweza pia ukanieleza. Natarajiwa pia Simba kuweza kumtambulisha mchezaji mwingine ambaye anatoka Al Ahly Benghazi, na hiyo inasubiriwa kuweza kuona namna gani ambavyo mambo yatawaendea Simba kwa upande huo, na inaelezwa kila kitu kimeshakwisha kukamilika na ameagwa tayari na Al Ahly Benghazi. Tayari uongozi wa huko umeweza kumwaga nyota huyo na huenda dakika zozote akakamilisha. Saido anaitwa Sadio Kanouté mwenye miaka 24 kutoka Mali, ni mali ya Simba. Yeye ni raia wa Mali. Taratibu za usajili almost karibu Tanzania, fundi wa mpira. Mazungumzo baina ya vilabu yamekamilika, taratibu za uhamisho zimekamilika, anasubiriwa tu kujiunga na timu kule Morocco. Inadaiwa kwamba ni mtu hatari sana, ana kiwango bora, uwezo wake mkubwa, na hivyo huenda mambo yakaenda kama ambavyo kila kitu kimeweza kuzungumzwa na kuwekwa bayana katika maeneo tofauti tofauti. Unaweza ukaniandikia mtazamo wako na maoni yako hapa. Mara baada ya hapo hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikuambie shukran sana, na endelea pia kutufuatilia moja kwa moja kwenye taarifa zetu mbalimbali ambazo zinakuchukua nafasi hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia kunako medani za kimataifa. Nyota ambaye ametambulishwa, wengi waliniambia kidogo CV zake, kwa maana ya yule Sakho Pepe Ousmane Sakho ambaye ametambulishwa na memba wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania Simba Sports Club, kuweza kuona namna gani ambavyo pia tunaweza tukapitia data kidogo kuhusiana na mchezaji huyo ambaye kwa kiasi kikubwa anadaiwa kiwango kikubwa na uwezo mzuri, na alianza mazoezi mara moja tu mara baada ya kutambulishwa, kwa sababu yeye alikuwa aliungana na timu huko huko, kwa hiyo hakuwa na nyakati ngumu sana kuweza kueleza ni kitu gani ambavyo kila kitu kimeweza kuwa kwa nyakati hizo kwa upande huo na pengine popote pale. Rasmi kikosi cha Simba kilimtambulisha Pepe Ousmane Sakho, raia wa Senegal, ana umri wa miaka ipatayo 24. Simba unaona project yao ni kama imekuwa ya tofauti kipindi hichi. Peter Banda miaka 20, lakini Mhilu pia ni miaka hiyo hiyo kwa maana 20 24. Unamwangalia Duncan miaka 24, unamwangalia Sakho miaka 24. Kwa utaona kuna project fulani. Nyota huyo anakuwa ingizo jipya la nne ndani ya Simba mara baada ya Agosti 13 kumtambulisha Duncan Nyoni aliyeungana na Peter Banda pamoja na mzawa Yusuf Mhilu. Nyota huyo pia anatajwa kuwa uwezo mkubwa ndani ya uwanja anapopata nafasi akiwa na kiungo mshambuliaji Kinda anayefanya vizuri kwenye ligi ya Senegal. Rekodi inaonyesha na kwamba alitupia mabao 8 na pasi 10. Alitoa pia ndiye mchezaji anayeng'ara wakati timu ya Teungueth ikitoa timu ya Raja Casablanca ya Morocco msimu ulioisha na kufuzu hatua ya makundi ya CAF Champions League kwenye kambi nchini Morocco ambako Simba wapo sasa, anajumuishwa na wengine ili kuendelea na maandalizi ya msimu ujao wa 2021 2022. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo.